Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Tafadhali nikope lako sikio niweze kukumegea yale ambayo yamejiri. Ni pigo kwa serikali ya Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto baada ya mahakama mnamo siku ya Jumatatu tarehe 19 Machi mwaka 2024 kuweza kusema kwamba Wakenya wana haki ya kuzungumza, yaani freedom of expression. Hii ni baada ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto kuweza kuwatishia Wakenya ambao moja, wanapigia mikutano yake kelele, yaani heckling. Pili, hii ni baada ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto kuweza kuwatishia Wakenya wale ambao watapatikana wakiwa wanachapisha maneno fulani kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na serikali ya Bwana William Samoei Ruto kupinduliwa na majeshi. Koti ama ukipenda mahakama mnamo siku ya Jumatatu tarehe 19 iliweza kutupilia mbali kipengele cha 77(1) cha Penal Code ambacho kinaruhusu serikali kuweza kumshtaki Mkenya yeyote yule ambaye anazungumzia what we call subversion ama ukipenda mapinduzi. Yaani hapa nchini ungepatikana ukiwa unazungumzia eti oh, serikali hii itakuja kupinduliwa na wanajeshi, ungeweza kuwekwa ndani. Lakini mahakama iliweza kutupilia mbali kipengele hicho na kusema kwamba hayo mambo ni ya kikoloni, Wakenya wana uhuru wa kuweza kuzungumza. Kipindi ambapo huyu jaji wa mahakama ya juu alikuwa anatoa uamuzi wake kuhusiana na Penal Code, aliweza kusema kwamba Penal Code is unconstitutional. Na jaji huyu ambaye aliweza kutoa uamuzi huu anafahamika kama Samuel Mushohi, ambaye aliweza kusema kwamba Penal Code ama kuweza kuwazuia Wakenya wasije wakazungumza, yani freedom of expression, it is limiting freedom of expression. Yani unamzuia Mkenya asiende kwa mikutano, aende kupigia viongozi kelele. Mfano, uliweza kuona mikutano ya Mheshimiwa William Ruto ikiwa heckled upande wa Bomet pamoja na Kericho. Sasa serikali hii ilikuwa imesema kwamba yeyote yule ambaye atakuja kupatikana akipiga kelele kwenye mikutano atakamatwa. Tukaweza kuona wengine wameshatiwa mbaroni. Mahakama imeweza kusema there is what we call freedom of expression. Maamuzi haya kutoka upande wa mahakama upande wa Nakuru mnamo siku ya Jumatatu tarehe 19 Machi mwaka 2024 yaliweza kukuja baada ya National Police Service pamoja na serikali kuu kuweza kumshtaki mwanamume mmoja mnamo mwaka 2023 ambaye aliweza kuchapisha kwenye mitandao ya Twitter ama ukipenda X kwamba serikali ya Mheshimiwa William Ruto itapinduliwa na wanajeshi, kile kipindi ambapo taifa hili lilikuwa na maandamano mnamo Julai mwaka 2023. Kijana huyo aliweza kuposti kwenye mitandao ya kijamii kwamba "I'm not a prophet, neither am a soothsayer, but get it from me. In between Wednesday and Friday, July 21st, 2023, next week, we might have the army taking over from this biblical regime. Prepare for an army to take over the government for the next 90 days, and then we shall have election," that man posted. Unakumbuka kile kipindi ambapo palikuweko na maandamano makali hapa nchini, maandamano ya siku tatu, tarehe 19, tarehe 20, tarehe 21 Julai 2023. Unakumbuka kile kipindi ambapo Raila Odinga alikuwa ameandaa maandamano hapa nchini ya kuweza kutetea gharama ya maisha iweze kuteremka, servers ziweze kufunguliwa pamoja na vyama viweze kupewa heshima yao. Sasa kile kipindi maandamano ya siku tatu, huyu kijana aliweza kukuja kwenye mitandao ya kijamii akasema kwamba kulingana na jinsi ambayo Rais William Ruto anatumia mamlaka ya maafisa wa polisi kuweza kuwaua Wakenya ambao walikuwa wanaandamana, kuweza kuwakamata Wakenya ambao walikuwa wanaandamana, akawaambia Wakenya kwamba kulingana na jinsi ambavyo William Ruto anatumia mamlaka kuweza kufukuza maandamano, na katiba inasema kwamba maandamano yawepo, prepare the army to take over from William Ruto. Kama unakumbuka yale maandamano ambayo yaliweza kufanya Raila Odinga, maafisa wakatumwa nyumbani kwake, wengine wakakamata Kalonzo pamoja na wengine. Sasa hichi ndicho kipindi ambacho huyo kijana aliweza kupost, na kijana huyu aliweza kukamatwa na akawekwa ndani only because ya kuweza kuzungumzia mambo na mapinduzi. Sasa kipindi ambapo kesi imekuwa ikiendelea kwenye mahakama, mahakama imeweza kutupilia mbali ile hatua ya serikali kuweza kumkamata huyu kijana only because aliweza kusema kwamba mapinduzi yanaweza yakashuhudiwa hapa nchini kulingana na jinsi ambavyo Rais William Ruto anazidi kuwanyanyasa Wakenya. Mahakama iliweza kusema kwamba hayo mambo ni ya kikoloni kuendelea kuwakamata Wakenya, kulimit freedom of expression. Anyway, kabla hatujaweza kusonga mbele, tafadhali niruhusu nikukaribishe hapa kwenye kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Tafadhali piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu moja peke yake. Vile vile kuna wale ambao wananiuliza Mr. Eagle 8, mbona leo hatukuoni kwenye studio? Leo niko upande wa Kisumu, niliweza kutravel the whole of Monday ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaanza nyumba yake Mama Monica. So jinsi ambavyo ninazungumza sasa hivi, tunataka kuelekea pale sasa tuweze kuanza msingi. Nilitravel siku ya Jumatatu yote, so nikafika siku ya Jumatatu upande wa Kisumu, na sasa hivi tunataka kuweza kuanza nyumba hiyo ya Mama Monica. Vile vile mpenzi mtazamaji, pesa bado hazijaweza kutosha. Tafadhali na kuomba uweze kumsikiliza Mama Monica alafu uweze kucontribute chako kidogo. Mama Monica ni single mother, ni mgonjwa, yuko na watoto wane na analala kwa hii cube na watoto wake. Msikilize.
Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endelea za kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto wanne. Unanielewa penzi watazamaji, na unaelewa haka nyumba hapa ndani ndipo watoto wanne wanalala pamoja naye mama.
Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza Mama Monica. Mama Monica ni mgonjwa, yuko na watoto wanne, hajiwezi.
Yeye ndio baba, yeye ndio mama kwa nyumba yake. Tafadhali, ikiwa umeweza kumsikiliza na umeweza kumuelewa, nina imani kwamba utaweza kucontribute only 100, 200, 300, 500, 1000 up to 10,000 ili tuweze kumjengea Mama Monica kanyumba tu kadogo. Mary Ndalo, Isaac Wachira, Margaret Kimaru, Grace Birundu, Jane King'ori wameweza kusukuma mchango wao, and as we speak tuko na 78,200 kwa simu. Ikiwa umeweza kuguzwa na kesi yake Mama Monica, tafadhali unaweza ukatusukumia kitu kidogo ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea Mama Monica kanyumba. Karibu tuweze kuendelea mbele. Sasa baada ya hii serikali kuweza kumkamata huyu kijana ambaye aliweza kupost kwenye mitandao ya kijamii kwamba wanajeshi huenda wakampindua William Ruto alafu washikilie serikali kwa miezi 3 kisha tuweze kufanya uchaguzi, walimfikisha mahakamani wakaweza kumwekelea mashtaka kwamba moja, aliweza kuincite wa Kenya eti kwamba pawepo na mapinduzi. Pili, waliweza kumfungulia mashtaka eti kwamba aliweza kuchapisha ujumbe ambao ni gushi, ujumbe ambao ulikuwa ni threat kuelekea kwa serikali ya William Samoei Arap Ruto. Kipindi ambapo aliweza kufunguliwa hayo mashtaka, tukaweza kuona mashirika kama vile Katiba Institute, Law Society of Kenya pamoja na Human Rights Commission wakaweza kuelekea mahakamani kuweza kumtetea huyo kijana kwamba there is what we call freedom of expression. Kila mtu ako na uhuru wa kuweza kujieleza mahala ambapo hajaweza kuridhika, na kwa kweli yule kijana ameweza kupata ushindi mahala ambapo mahakama imeweza kusema kwamba Mkenya yeyote yuko na uhuru wa kuweza kuzungumza, yuko na uhuru wa kuweza kusema kwamba serikali hii huenda ikapinduliwa endapo haitaweza kuwatimizia Wakenya matakwa yao, endapo serikali hii haitaweza kuunda ajira, haitaweza kupunguza gharama ya maisha na haitaweza kufanya mambo ambayo vijana wa Kenya wanahisi kwamba serikali haifanyi vizuri. Na maamuzi haya yanatoka mahakamani siku moja peke yake baada ya serikali ya William Ruto kuweza kutangaza kwamba yeyote yule ambaye atakuja kupatikana kwenye mikutano ya rais akimuheckle atakamatwa awekwe ndani. Mahakama imeweza kusema kwamba we have what we call freedom of expression. Unajua, wacha nikuambie, ukitaka kujua kwamba wananchi wameweza kuridhika na serikali, wanaenda kwa mikutano, wanamsikiliza rais na wanatoka bila ya kumpigia kelele. Na ukitaka kujua kwamba Wakenya hawajaweza kuridhika na serikali ambayo iko mamlakani, chochote kile ambacho rais anazungumza wanampigia kelele, because wamemzoea rais ni mtu ambaye ni mkora, because wamemzoea rais ambaye ni mtu ambaye anaongea hot air promises. What is your take baada ya mahakama kuweza kusema kwamba Wakenya wako na uhuru wa kuzungumza, baada ya serikali kuweza kusema kwamba yeyote yule ambaye atakuja kupatikana akichapisha ujumbe wa mapinduzi kwenye mitandao ya kijamii atakamatwa? Pili, baada ya serikali kuweza kusema kwamba yeyote yule atakuja kupatikana akiwa anapigia serikali hii kelele kipindi ambapo rais anazungumza atakamatwa. Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako. Tafadhali, ikiwa umeweza kumsikiliza Mama Monica, ninakuomba uweze kumchangia chako kidogo tu. Sasa hivi tuko na 78,200 na hazijaweza kutosha. Niliona ni vizuri tuende pale tuanzishe msingi wa nyumba ili wananchi waweze kuamini kwamba hichi kitu ni real. Mama Monica ni single mother. Ikiwa umeweza kumwonea huruma, ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kuchanga kile chako kidogo ambacho uko nacho, uweze kujinyima tu 50, 100, 200, tuweze kuanzisha nyumba ya Mama Monica. Niko Kisumu, tafadhali tuanze nyumba na kuomba. Tupatane kwa kanda ijayo.